Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, uhali gani? Karibu katika update za PMTV. Tupo hapa kujuzana kile ambacho kinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa Rais wa Senegal Bassirou Faye ametangaza baraza jipya la mawaziri ikiwa ni wiki moja tu tangu alipomteua Ahmadou Al Aminou Lo kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Mabadiliko hayo yametangazwa jana Juni 1, 2026 baada ya aliyekuwa waziri mkuu Ousmane Sonko kuondolewa madarakani. Sonko ametangaza chama chake cha PASTEF hakitashiriki katika kuunda serikali mpya, jambo linalotafsiriwa kama ishara ya kuendelea kwa mvutano wa kisiasa ndani ya utawala huo. Baraza jipya la mawaziri lililotangazwa na Rais Faye linatarajiwa kuanza kazi mara moja baada ya uteuzi huo, licha ya chama cha PASTEF kujiondoa. Hii ni moja kati ya dosari ambayo imeanza kuukumba utawala wa Faye. Alipoingia alitazama kama kiongozi kijana zaidi Afrika, lakini pia kama dira mpya ya uongozi na imani kwa vijana katika mataifa ya Afrika. Lakini pia utawala wake ulionekana kama kuleta mageuzi na kuendana na kasi ya uhitaji wa bara la Afrika. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna kutokuelewana baina ya viongozi wa ndani wa serikali hiyo, ilipofikia hatua paka ya kumuondoa makamu wa rais, lakini pia waziri mkuu naye huyo, na vile vile nafasi za utenguzi na uteuzi zimeandama katika serikali hiyo kwa kipindi cha hivi karibuni kwa sababu ya tofauti ambazo zimekuwa zikitokeza. Je, nini ambacho kipo nyuma ya nguvu ya uongozi hasa kwa viongozi vijana ama ambao walitazamiwa kufanya mabadiliko makubwa? Shiriki nasi kwenye comment hapo. Asante.